Yes, ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kwenye Holly Official nikikuletea moja kwa moja habari yetu ya leo. Kama vile ninavyowaambia, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa mbele yenu kwa muda huu nikiwaambia ya kwamba mambo inakuwa danger, danger, danger kabisa. Nikikwambia tu kama Kolomboka anaendelea kupenda kabisa jinsi ulivyo kwa muda huu. Tumeamka vizuri kabisa tukimsifu Mungu na kumwabudu, maana Mungu anaendelea kutulinda. Eske na wewe Mungu anaendelea kukulinda mahali pale ambapo unapokuwa? Unaendelea kuona ulinzi wa Mungu mahali pote. Asante sana kabisa ikiwa unaendelea kuona ulinzi wa Mungu, na mie vile vile nimeendelea kuona ulinzi wa Mungu, maana Mungu ndio kimbilio letu, msaada yetu, tegemeo yetu katika wakati yote wa shida ambao kabisa tumekuwa katika siku na tariki ya leo, eh? Na hapa kabisa nimeenda kukupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo vilivyolala Nyangezi. Nyangezi ni yae, sikiliza hapa. Sikia Nyangezi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, hatari. Hawa bwana wanasimamia njoo kunyumba hapa hapa, kwa maana nafsi zetu na kuweze Baba yangu we.
Nawaza nyinyi wenyewe mumesikia jinsi gani Nyangezi mambo inayoyoma kabisa. Nyangezi ni kusema ya kwamba wazashu, wazalendo, wazamama, wazandungu, wazandugu yetu antuka wameanza na wamesema bako déterminé, bako déterminé. 21h juste, ça chauffe Nyangezi. Voilà, nous sommes visibles partout à Nyangezi. Barebele, barebele, barebele Nyantende leo, kesho Nyangezi. Biko mu risque leo Nyangezi kabisa, barebele bote biko mu grand risque kabisa mu niveau ya Nyangezi. Nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mazito kabisa, mambo inaendelea kuwa mazito mu niveau ya bien. Yani ni kusema ya kwamba Nyangezi bitu binayoyoma kabisa, bitu binayoyoma sana mu niveau ya Nyangezi, na moto inawaka kabisa, moto inawaka. Nyangezi ni hatari kabisa kwa siku hii ya leo, na wengi wameendelea kuniita wakisema Kolomboka, mambo iko namna gani kule Nyangezi? Nikwambie tu kama Nyangezi kwa muda huu tuko tunaongea, nimepigiwa kabisa simu wakisema ya kwamba bitu biko matata kabisa. Les wazalendo bien déterminés jusqu'au bout. Batoto yetu ya Bukavu, hapa niko ni côté za Bwenda Nyangezi, route numéro 5 Bukavu Nyangezi. Frère, barebele biko nakimbia sana, biko na ogopa kifo, biko naacha masasi zabo, biko naacha magari zabo, banakimbia ebwane vya danger.
Hata bakuwa hata abakwake na magari, hata bakwake na magari, hata biko na magari mumigulu hatujue. Donc ni kusema banapata cha mtema kuni, banapata make coup de frappe moya ya danger, na hapa banaanza kimbia. Bukavu mwenye iko na akili atie sasa mastoke mwake, atie mastoke mwake. Akipenda unatia na ukipenda unaacha. Tia stock. Remarque, batu batoshe bitu yabo mu marché ya Kadutu. Wakusikia asikie na wakupenda aache. Bajene ba Bukavu basifanye mambo za mapillage Kadutu juu watalumia sana. Unasikia hii ni matangazo. Banasema hivi Bukavu mambo inataka waka. Biloko za makasi, batu bana lombwa kwamba mutoshe mastoke yenu mu soko ya Kadutu. Yani mutoshe mabitu musoko ya Kadutu mubiweke fasi ingine, maana moto itawaka Bukavu. Mchezo wa vita, mchezo wa combat inataka anza hapa kabisa Bukavu, na hapa bazalendo biko déterminés, banasema mwenye apendi aache na mwenye anapenda atoshe mbele ya wakati. De wanaambia ba jeunes ya Bukavu na batu yetu ya Bukavu, wale ba pilleurs bale benye banapendaka kupiller, maraba musiende vitu ya kupiller, muache juu mtalumia, manake hakuna blague. Musiseme aseme hamukusikiaka. Atupendi mali ya bakongomani iibiwe. Yenye mulibeba sa bagaoko baliingia inatosha, juu mulikuwa munasema ah, acha tutwale vyetu, bagaoko basikie kukula hivi vitu yetu hapa. Sasa hivi haiko tena bagaoko, ni batoto wa munyumba, sécurité yote itakuwa bien kwa kila kitu kyote kenye kitakuwa msoko ya Kadutu, lakini unalomba kutoshwa bitu vyako. Utoshe vitu yako mbele ya wakati juu batoto ya Bukavu, batoto ya Sud Kivu, batoto ya Nord Kivu, bazalendo déterminés banakuya na nguvu tele. Nyangezi biko pale na hapa kabisa mututo kwingine inakuya njo banasemaka retour njo match. Ya, ya. Bandugu yangu, tuendelee kabisa tukisikiliza habari yetu jinsi ilivyo. Nikwambie tu kama Nyangezi kwa muda huu kabisa matata, matata kabisa. Dunia yote inaanza shukuru bazalendo. Bagira, Kabare, kule kote, maana mimi nakwambia bashatungisa ennemi anakosa bya kufanya, anakosa, anakuwa déséquilibré. Batoto ya masomo, bazazi benye biko na akili basibebe batoto ku masomo ovyo ovyo. Attention bazazi, amuna akili kabisa, tuna regretter sana. Tulisema depuis jana, musitume batoto kwenye shule wasilumie, mais amusikie. Ewa, iko mubaya, ewa iko mubaya, weka mtoto wako kwako, s'il vous plaît. Depuis tunatangaza hapa, tunatangaza hapa ku Holly Official kila siku, muweke, mubebe batoto wenu kumanyumba yenu, mubaweke kumanyumba zenu, sababu hewa haiko mzuri. Nous sommes en guerre, tuko muvita na batoto wetu biko déterminés jusqu'au bout, hein, mpaka chini ya budongo biko déterminés na banakuya avec confiance na banakuya avec nguvu kamili. Cela veut dire que bao banakuya kulibérer mboka, kulibérer beke, na il faut balibérer Bukavu. Kwa wakati tuko tunaongea hapa, il faut banaanza système ya libération ya Bukavu.
Donc hakuna vitu ya kusema oh nini oh nini. Bukavu il faut inakuwa libérée mu temps kidogo hapa. Baka huko walikuwa wanasema oh, miezi 2 tu tutakuwa tumefanya kazi kabisa lakini banapata cha mtemakuni. Banapata cha mtemakuni. Mimi nakwambia bwane bagahoko banalia kabisa, tension yabo haiko bien, tension yabo iko mbaya sana. Tunasalimia bandugu yetu yote benye biko uko ngambo za Kinshasa, tukiwaambia amjambo wa ndugu zetu. Mimi ni ule ule tu mwenyekiti mwenyewe Kolomboka. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ni mie kabisa. Na hapa kabisa mambo inaendelea kuwa matata kabisa, eh? Matata. Wazalendo wa Uvira ambao wanatoka ngambo za Uvira wanasema hivi, hata bafanye nini Uvira haitaanguka, haiwezi anguka. Hapa ni Kankala. Kama unasikiaka Kankala hapa njo sasa tunasema Kankala. Donc ni kusema Uvira ne tombera jamais. Avec précision, avec grand précision, tunasema kama Uvira ne tombera jamais et jamais jusqu'à jamais. C'est-à-dire que tuko tunafanya kazi kabisa, watoto wetu wanaendelea kufanya kazi mu niveau moya ya yulu sana, wakipigana kabisa na adui mpaka adui anakosa njia na anakosa gisi ya kufanya. Sasa hapa mu ville ya Bukavu batoto wetu banakuya avec succès, banakuya kabisa ili kwamba bapate kutupatia amani na usalama. Niliwaambia kama amani hakuna kwenye itatoka isipokuwa kumikono ya wazalendo, njo tu kwenye amani itatoka. Njo kwenye amani itatoka, hakuna nafasi ingine kwenye amani itatoka isipokuwa kumikono ya wazalendo. Ni hatari. Mlipuko ya sikika Tel Aviv, Tel Aviv, Irani inaendelea kabisa kushambulia Israeli kwa magombora makubwa. Selon RFI, Netanyahu anaendelea kusema inabidi dialogue ionekane kabisa, il faut bafanye kitu inaitwa dialogue ili kwamba bapate kuongea juu mambo iko matata. Iran avec Israel ni hatari, ine combat contamination kabisa radiologie. Nikwambie kama hii iko vitu moya ya nguvu sana. Donc attaque ya Iran inaendelea kabisa mu Israel. Donc ni kusema Netanyahu anamuonesha kama filme kwake bongo, bamepiga basha bomola mapale na mapale, bitu binakuwa matata. Watu 40 wamefariki wiki hii katika ajali ya boti kwenye mto Tumba kaskazini mwa jimbo la Equateur huko kwetu Kongo, huko kabisa Kongo, yani huko Equateur batu 40 wamefanya ajali. Boti ilikuwa inawasafirisha waombolezaji imezama kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha vifo vya karibia watu 40, wakati wengine wakiwa hawajulikani walipo. Mamlaka imethibitisha tukio hilo la Jumatano ya wiki hii katika mto Tumba kaskazini mwa jimbo la Equateur. Lilihusisha boti tatu kubwa zilizokuwa zimeshika Zimeshikanishwa. Yani ni kusema watu 40 njo wamekufa ndani ya bote ile ambayo iliyofanya ajali kabisa kabisa. Kama vile tunavyojua ama kama vile tulivyojua, Bintou Keita ambaye ni msemaji na msimamizi wa MONUSCO amesema ya kwamba aliongea pamoja na AFC watoshe majeshi, lakini raporo wamemfikishia, wamesema hawatatoka hata kama nini. Unaona kama hapa ni hatari kabisa, ni hatari. Naenda kuwasalimia wandugu zetu wote ambao wanakuwa katika groupe ya Holly Official. Holly Official. Na hapa kabisa tumekuwa na Mumbere Israeli kabisa, tunasema jambo kwako ndugu yangu, na tukiwa na wengi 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 wa ndugu zetu wote ambao tunakuwa nao kabisa, nikisema jambo kwenu ndugu Shandraki Sangiza Daniel, tunasema jambo. Abdu Karim tunasema jambo. Aga Zimwa Bagabo tunasema jambo. Ajua Kayembe, Aline Birimbano, nyie wote tunawasalimia kabisa. Alupango nao nakusalimu bwana. Amuni nimekusalimu ndugu zangu nyote ni wasalimu kabisa. Ani Mapendo mamangu, ulinipa pole kabisa. Naona kama kweli mmenipenda kabisa. Na wakati ambapo unafanya kazi na unaona watu wanaendelea kukupatia pole kabisa, tunasema asante sana. Augustin Tuungane, salut mon frère, uko bien eh? Amza Mulolwa, uko bien. Bahati Liki Kazizi, uko bien. Bahati Muhindo, uko bien wane. Nyote tunawasalimu. Ndugu Baraka Zede, tunasema jambo papa. Baringa John, tunasema jambo. Acha nikwambie tu kama kwa muda huu ambao tuko pamoja na nyie, bazalendo banaanza kuonekana ngambo za Bagira. Donc uko Bagira kabisa, ngambo ya makaburi na hata ngambo za Luhihi huko kabisa, wanakuwa wakianza kuonesha kabisa nguvu zao huko, na mambo imekuwa matata kabisa, bitu binakuwa danger danger danger. Mimi nakwambia wazashu, watoto wa mama wanaendelea kabisa kuonesha nguvu zao mahali pote kabisa, na mambo imekuwa manjonjo. Ushasikia bitu iko manjonjo. Aha. Nakwambia kama deja bazalendo bashakuwa mukipande kimoja kya ville de Bukavu, na hapa ikiwezekana kabisa kwa siku mbili iko mbele wataaterire ku Place du 24 na kukamata ile eneo yote, na hapa itakuwa mzuri sana, maana wagahoko wanaanza kimbia Bagira, wanaanza daka mbio. Batoto ya masomo tunabaambia kwenye wa M23 wako tunawaambia kama watoto wa masomo mubakie kwanza kumanyumba yenu. Haiko masomo ile muko munasoma, ile masomo haina diplome, ile masomo haina certificat, ile masomo haina bulletin, ile ni masomo moya ya fweke. So mubakie kwanza kumanyumba yenu, bale ni barebele, bale ni bagahoko, bale benye muko nabo pale haiko bandugu yenu, mubakie kumanyumba, musije mukalumie. Unaona huku Kabare batoto bamingi balilumia. Sababu gani balilumia? Balilumia juu hawakubaki kumanyumba, hawakubakia kumanyumba, ndio maana walilumia sana. Lakini naambia wazazi, wazazi tutie masikio yetu fasi moya. Bazazi tutie masikio yetu fasi moya kabisa, itasaidia wandugu zetu kwa kazi ambao wanakuwa nayo kabisa ya kupigana na magaidi kabisa, magaoko.
Yani itasaidia kabisa na itakuwa mzuri sana kabisa. Ndugu zangu nyote mahali ambapo mnapokuwa, na wasalimu kabisa, nikiwapatia jambo, nikisema habari yenu, muko wazima kule kote kwenye munakuwa. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo. Nikwambie tu kama Bagira huku kabisa ni mtutu kwingine, yani ni vita kuvita. Hapa ni vita ni kuvute. Hapa nikwambie kama hakuna vya bundugu hapa na hakuna vya burafiki. Tutajua vya burafiki nyuma, lakini gaoko wende kwenu. Yani hii ni détermination ambayo imekamatiwa kabisa, ni détermination moya ya mkubwa sana. Na hapa tunawaambia tu kama wazalendo bako déterminés mu niveau moya yenye iko yulu sana, yani wana pigana vita kabisa mu niveau yenye iko yulu kabisa. Kwa kweli hatukuwa tunawazia hivi, lakini tunaona kama kumbe tuna majeshi, majeshi yetu ni wazashu. Nimemsalimia Papa Safari, mzalendo mkubwa kabisa, na msalimu Papa Safari na watu wote ambao wanakuwa nasi. Nimemsalimu Elisha Bazili, nimemsalimu kabisa kabisa. Merci Kayembe, nimekusalimu. Didier Bianga, nimekusalimu. Papa Disma, nimekusalimu baba, habari yako? Florence Fofo, mimi nakusalimu papa, mama. Ninasalimu Michel Nyamugabo, Nyamukubwi, namsalimu kabisa. Hassan Nadia Uwimana, nakusalimu. Bariga John, nimekusalimu. Mubalama Likuza, nawe nimekusalimu kabisa. Mambo Kavugwa, nimekusalimu, nimewasalimu nyote bwana. Mko wengi, mko wengi, lakini tutaenda tunawasalimu moja kwa moja. Kabuka Evari naye nimemsalimu. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikisema alamsiki.